Mimi niseme mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana na ametutuma mahususi sisi wasaidizi wake tutembee, tuone shida za wananchi na tutatue. Mwezi uliopita Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, alifika Nanyumbu na bila shaka alisimama eneo hili na akawasalimia. Wiki iliyopita sekretariat ya chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, ilifika Nanyumbu na baadaye ikaona changamoto kubwa hii ya maji, na Chama cha Mapinduzi kikaagiza sisi watendaji tufike pia. Mimi leo katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndiye mtendaji mkuu wa wizara, mimi ndiye ninayesaini ile mikataba. Kwanza niwahakikishie mradi huu upo, na kama alivyoongea Mheshimiwa mbunge wetu mpendwa Mheshimiwa Mhata, mradi huu utasainiwa hapa. Mwanzo tulikuwa tunapanga kusainia mjini kule Nangaka, kaomba utusainia hapa, kwa tutasainia hapa. Lakini la pili ni mradi kati ya miradi ya miji 28, lakini nimempa upendeleo sababu mlivyokuwa wengi, basi mradi wa kwanza kusainiwa utakuwa ni wa kwenu. Kwa hivyo ninachowaombeni ni kitu kimoja tu, mtupe muda mfupi tu, tutawapa tarehe rasmi ya kuja kusaini huo mkataba. Ambacho nisingetaka kuongea ni kuambia tarehe fulani, tutawapa tarehe rasmi, sababu mimi ndio naye saini, nitawaambia tarehe gani tunakuja kusaini, tuje tusainie hapa. Kazi kwako Mheshimiwa mbunge, kama utaandaa ng'ombe wewe andaa, tutamla. Yeye mbunge atuandalie ng'ombe wetu mmoja, si ndio? Tusherehekee siku ya kusaini mkataba, lakini baadaye tusaidiane katika usimamizi wa mradi, na tutawaelekeza wale ambao tutakao tumesaini mkataba. Tuna vijana wengi wana nguvu huku, kazi za kuchimba mitaro, kazi za ufundifundi mdogo mdogo, tutawaelekeza kwamba zifanywe na wananchi wa Masuguru. Jamani, sidhani kama kuna haja ya kuongea mengi, tutawapa tarehe rasmi tu. Furahi kwa sababu mnapenda sana viongozi wenu, na nachukua nafasi kuwapongeza viongozi, Mheshimiwa diwani, lakini Mheshimiwa mbunge, hongereni sana, inaonekana mnafanya kazi sana. Lakini pia nimpongeze sana katibu tawala wetu, hongera, unatosha ndugu yangu, hongera sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana.